Nikutane nawe Bwana na siku ya leo, mfalme wa wafalme, msaada wa karibu, kimbilio langu, onekana kwetu Bwana siku ya leo. Oh yes my Father, my God, it is for your glory Father. Baba, ni kwa utukufu wako, ni kwa utukufu wako nyumba hii, ni kwa utukufu wako Bwana unapoinuliwa. Lord, I pray today in the name of Jesus Christ, ya kwamba Bwana tusaidie tu, tusaidie mfalme, tusaidie kimbilio, tusaidie msaada hapa tulipo Bwana, tunatazamia wewe, tunakutazamia wewe, tunakutazamia wewe, tunakutazamia. Oh yes my Father, hatujakata tamaa, tumekuja mbele zako ili utuepushe na balaa na mikosi. Tumekuja mbele zako ili utuepushe na shida na tabu. Tumekuja mbele zako ili utuepushe Baba na shida. Oh my Father, ni ukweli Baba, tumetenda dhambi, tumezaliwa kwa dhambi, lakini Bwana tumekuja mbele zako ili ukatusamehe, ili ukatukubali tena, ili ukaturehemu tena, ili ukatutendee tena, ili ukaonekane kwetu tena. Oh yes my Father. Baba, utukufu ni wako katika nyumba hii, unapoonekana, unapoponya, unapofungua. Somebody pray to the Lord, mwambie Bwana, nimekuja, nimekuja mbele zako, nanyenyekea mbele zako, nimekuja mbele zako Bwana, usikiaye maombi, ujibuye maombi, uongozaye wanadamu. Nimekuja Bwana, ukaongee katikati yetu, ukatusaidie, ukatuonekanie, ukatutendee Bwana, ukatuponye Bwana. Utukufu ni kwako nyumba hii. Oh my Father, tukiongezeka utukufu ni kwako, tukiongezeka hata kwa nyumba zetu, utukufu ni kwako, utukufu ni kwako. Tukibarikiwa Baba, hata kwa kazi zetu, utukufu ni kwako, utukufu ni kwako. Tukiongezeka katika hekima na katika ufahamu, utukufu ni kwako. Oh my Father, uliyekuja kutufunulia, uliyekuja kutufungua, uliyekuja kututendea, uliyekuja kutuonekania, onekana kwetu siku ya leo, onekana Bwana Yesu, ninakuomba, ninakuomba tu, ninakuomba tu, ninakuomba tu, uliyetuhamisha, uliyetukomboa katika falme za giza, utukomboe zaidi, utuonekanie zaidi, ututendee zaidi. Oh yes my Father, utukufu ni kwako nyumba hii hapa kweli na haki, tunakutumainia, tunakutumainia, tunalitumainia jina lako takatifu. Ndio ngome yetu, ndio ngao yetu, mbele yetu ni wewe Bwana, nyuma yetu ni wewe Bwana, kama vile uliongoza, oh my Father, kama vile uliongoza wana wa Israeli pale Yordani Bwana, tunakutegemea utuongoze zaidi, utuongoze mfalme, utuongoze mfalme. Nuru yako Bwana Yesu ijae nyumba hii, nuru yako Bwana Yesu ijae nyumba hii, taa yako Bwana Yesu imulike nyumba hii, Roho wako Mtakatifu aonekane kwetu Baba. Yes my Father, utukufu ni kwako nyumba hii, onekana Baba, tunakutazamia, tunakutazamia, tunakutazamia Mtakatifu wa Israeli.
Wewe maisha, wewe ni wewe Bwana, wewe maisha, wewe ni wewe Bwana, wewe maisha, wewe ni
Holy Spirit to minister into this service today in Jesus' mighty name. Somebody say amen. You are welcome. You are welcome. You are welcome. You can sit down in the presence of the Holy Spirit. I want to take this time and opportunity to welcome you and also to welcome those who are worshiping with us on social media and those who are following us as well, and those who are looking for mistakes as well, and for the enemies as well, and for the lovers of truth and justice as well. Hallelujah. We love everybody because we are building, we are in the foundation of love. That's our theme. And I want to make sure that you are here, not in vain, but to receive what you came for. Because you have come with an expectation that God is watching on you. Hallelujah. So we are very happy tumefanikiwa kuinstall TV mbili. You can look at the back there. There is a telecast. And in the front there is another TV. Tuko na mitambo. Tuko na mitambo kabisa. So kwa wale ambao wanatutazama kwa social media, watoto wa Truth and Justice Chapel ama marafiki ama wale ambao bado si marafiki, we are making effort tufike mahali tunataka kufika. Tumefanikiwa kuweka zile TV mbili na haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba, umetubeba, umenibeba, umetubeba, ni mkono wa Mungu. Oh, umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenifikisha, umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Baba. Umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu. Sema umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Baba. Umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Baba. Sema
Umenibeba, ni mkono wa Mungu. Haleluya. Hata wakikataa, hata wakikubali, ni mkono wa Baba. Hata kule ninaenda, hata kule sijafika, ni mkono wa Baba. Umenisaidia, umenibeba, mkono wa Mungu. Haleluya. Umenisaidia, umenisaidia, ni mkono wa Baba. Umenisaidia, umenibeba, ni mkono, umenisaidia, umenifikisha, msaada wa kweli ni mkono wa Mungu. Umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu. Umeniokoa, umenisaidia, ni mkono wa Mungu. Nilipo ni ukweli, umenisaidia, ni mkono wa Baba. Hata kule ninaenda, umenisaidia, mkono wa Baba. Hapa nilipo, umenibeba, ni mkono wa Mungu. Umenisaidia, umenibeba, mkono wa Mungu. Oh Baba, kule ninaenda, hapa nimesimama, mkono wa Baba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, haijawa rahisi kufika, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu. Umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Baba. Umenibeba, umenibeba, mkono wa Mungu. Umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Baba. Umenibeba,
Tulikuwa hapa na rafiki yetu hapa on Wednesday. How are you, sir?
Mguu.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu,
Amen.
naendelea tu polepole,
Kwani leo umekuja peke yako?
niko
Umekuja na nani?
na familia yangu
Baba.
ndio hii hapa.
Si usimame tuone. Nani amekuja na baba? Umekuja na nani?
Na familia yangu, lakini kuna wazazi wameenda kuchukuliwa,
Waite wanakuja bado.
wanakuja.
Sawa, keti.
Asante.
Dadi alikula
Eh.
kabisa.
Eh.
Hakutapika tena.
Ah ah.
Haleluya. Tulikuwa nao hapa Wednesday. Sasa hii anaendeleaje wewe mwenyewe? Hebu tueleze.
Anaendelea vizuri.
Endelea vizuri.
Mm.
Sawa sawa. Keti. Keti. Akiwa anaendelea vizuri, huo ndio kazi ambayo tulitumwa kufanya. Amen. Kama nilivyosema awali, tumefanikiwa kuinstall TV mbili. Tumefanikiwa kuinstall TV mbili. Na kama unavyoona ujenzi unaendelea na tutakosana. Salimia mwenzako mwambie usikosane na pastor leo. Leo akakosana. Tutakosana sana. Haleluya. Sasa nataka nijibu watu. Wewe. Nataka nijibu watu kwa mitandao sasa. Nimemwambia ujasiri. Kuna mang'aa sasa. Mimi hata nikifa niko ndani ya TV. Hata nikifa leo niko ndani ya TV mbili. Unaniona hapo nyuma. Hapa mbele. Niko pale nyuma. Niko pale nyuma pale. Sasa nataka kuweka ingine pale hivi. Na niweke ingine pale hivi. Alafu sasa nitafutie signet. Utakuwa unaona kwa TV yako. Utakuwa nakuita Mungu ukiwa kwa nyumba. Kuna mahali Mungu anatoanga mtu. My friend. Kuna mahali Mungu anafanya nini? Anatoanga mtu. Before usikie mtu anaongea sana, wewe muangalie kwa wapi. Na uangalie yule anaongelelewa kwa wapi. Basi kama shetani anaweza akafikisha mtu hapo nimefika, si ni mzuri bado? Sasa kuna mtu alisema mimi ni wa mashetani. Anaendelea kusema. Mimi nauliza, kama shetani anaweza akaokota mtu kwa mavumbi akamfikisha hapo, si afadhali shetani? Sijipigie makofi hapa. Mimi ni swali nauliza, kama shetani anaweza akafikisha mtu hapo from nothing, si afadhali huyo shetani? Si ndio? Sasa wewe uko na ushuhuda moja, ukitoka huko utaenda waambie watu nilienda huko nikawekwa ndani ya TV, mimi sikuwa nataka. Si unaona bado utakuwa umetangaza habari za Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, aliyeletewa hii kiti, huu mwezi usiishe na huo mwingine kabla hajakuja jina lako. Nani amemletea? Ona wewe? Haya, mwenye hii. Okaba kungurire na maguta nani? Tena chukua hii. Nonga ipande. Chukua hii sasa, wekea mwenyewe pale nyuma. Na mimi nikikuita ukuje, utakuja my friend. Huko ndio mwisho wa mawazo. Wale wako pande mlango, please shift. Wale mko pesa hivi. Songa hivi, sogea Msichana peke yake hapa anapanga panga watu kwa ndani. Sawa. Yeah. Tukionana ni vizuri. Si ndio? Tukionana si ni vizuri? Kama kuna ubaya. Na hata kama kuna ubaya, si ni shauri yako bado. Hata kama kuna ubaya, si ni shauri yako bado. One of our sister here, wewe ni mgeni hapa. Uliolewa na ukatoka kwa ndoa, ulipotoka ukarudi kwenu nyumbani. Lakini baada ya kurudi kwenu nyumbani hukupokelewa. Simama nikusaidie. Kuna alama ya laana juu ya kichwa yako. Simama nikusaidie. Wewe ni mgeni. Uliolewa, baada ya kuolewa ukatoka. Ulipotoka, baada ya kutoka ukarudi kwenu nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani hukupokelewa. Ongea habari zako, simama. Nataka nikusaidie. Uliporudi kwenu nyumbani hukupokelewa. Kuna vitu ambavyo vinafanyika sio vizuri. Simama nikusaidie. Bali nikuite na umeketi hapa. Kuita masaa mengi hivyo na umeketi hapa kiti cha mbele. Kile kinafuatanga nyuma ni makofi na ngumi. Haleluya. Haleluya. Wewe ukisikia, si pastor amekwambia, wewe ukisikia tu prophet ameitana na ni wewe, simama. Saidika. Kwa sababu mwenye anaita nimemwona hapa kwa kiti cha mbele, na nikasema, ubaya nikuite sana hivyo na umeketi hapa kiti cha mbele, utakufuruga. Unless kujielewa ulikuja kufanya nini. Before ukuje huku, Yesu ako na hesabu yako ya kwamba ulikuwa unakuja huku. Na kama wewe ni mgonjwa, yaani jihesabu kama mtu aliyepona tena. Kwa sababu nyumba hii uponyaji nalo ni kweli na hakika. Unless umekuja kujaribu. Huku sio kama umekuja kujaribu hapa, jamani, amka enda nyumbani tu mapema. Kabla hatujachangamana, kwa sababu tutachangamana hivi saa hizi. Kama ulikuwa umekuja kujaribu, amka uende nyumbani mapema kabla kujaribika kuliko vile umekuja. Huku sio mahali pa kuja kujaribu ati kama ni ukweli ama ni uongo. Hapa ni ukweli na ukweli mtupu, na ukituletea kisirani tunakupaka kisirani. Jipigie makofi. Yeah. How are you, mami?
I'm fine.
Unaitwa nani?
Beti
Betty. Kutoka wapi Betty?
kutoka Mwembe.
Mwembeni.
Ndio.
Ulikuwa umeolewa na ukarudi kwenu.
Eh. Ndio.
Baada ya kurudi hukupokelewa.
Ndio.
What happened? Nini kilitendeka?
Sijui.
Ulitokatokaje kwako na ulikataliwaje kule kwenu?
Nilitoka kwangu kwa mateso niliyopitia.
Mateso uliyopitia.
Ndio.
Na uliporudi nyumbani kwenu nini kilitokea?
Nilikuta nyumba yenye tulikuwa tunaishi imepangishwa.
Umepangisha.
Imepangishwa.
Sasa kutoka hapo ukafanya nini?
Nikaenda nikapangisha.
Ukaenda ukapangisha.
Ndio.
Ukapata nyumba yenu imepangishwa yenye mngefaa kuishi.
Ndio.
Ni yenu ya familia ama ni yako?
Ilikuwa ni yangu nilijenga, lakini pia tukachangia changia na ndugu zangu.
So ilikuwa ya familia.
Ndio.
Sasa baada ya kurudi, badala ya kupea nyumba ukaekae, ukapata imeenda.
Eh.
Yesu ako na msaada wako leo.
Amen.
Wapi watoto wawili?
Mmoja yuko polisi.
Polisi ameshikwa.
Ndio.
Na yule mwingine
Yuko Mombasa.
ameshikiwa nini?
Ameshikwa, ameambiwa amebaka.
Alishikwa nini?
Tarehe 9
Mwezi huu.
mwezi wa 5.
Mwezi wa 5.
Ndio.
Amepelekwa kotini.
Alipelekwa mara ya kwanza Kasoma mashtaka, hakukubali,
Akarudisha.
karudishwa
Wanaenda kotini lini?
tarehe 25.
Yaani kesi kama hizi nafurahia. Kesi kama hizi. Mama, mtoto wako anaachiliwa.
Amen.
Yaani kesi kama hizi nazifurahianga sana. Zikiingia kwa serikali. Yule polisi alimshika ataenda kufunguliwa.
Amen.
Huyo na kwani si wanatufuatilianga kwa mtandao? Bado unaona watufuatilia. Wewe uliyeshika mtoto huyu mama, nimekupa masaa mawili hivi peke yake.
Amen.
Jua lisitue masaa mawili hivi wewe. Sasa unajua nawaongelesha pale kwa screen. Umesikia wewe ulishika mtoto huyu mama? Nimekupa masaa mawili. Ukikosa, transfer with immediate effect to Garissa. Unajua shida yenu mnakuja kujaribu Mungu ni ukweli ama ni uongo? My friend, nimesema hivi. Kama ulikuwa umekuja kujaribu Mungu, amka enda nyumbani. Kwa sababu nikimaliza hii ibada na wewe.